Tumeshuhudia katika miaka ya hivi karibuni vijana kupitia michezo hii ya UMISETA, UMITASHUMTA wakipanda juu na kwenda kuchezea timu za taifa. Kwa hiyo tunatarajia sasa kupitia kwenu nyie wanamichezo tutapata vijana ambao watacheza timu za taifa, wataenda kuchezea Simba Sports Club, wataenda kuchezea Yanga kutoka hapa Katavi. Katika mkakati huo, kabla hatujaanza mkakati huo, nitoe maelekezo pia kwa halmashauri zetu zote kwamba halmashauri ziendelee kusimamia michezo na maeneo mengine ndani ya mkoa wetu kuhakikisha kwamba michezo inakuwa ni nyenzo ya kuwaunganisha watu mbalimbali wenye umri mbalimbali waliopo katika sekta mbalimbali ili kuimarisha shughuli mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Mshikamano ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mkoa huu unaimarika zaidi. Lakini pia hivi halmashauri ziendelee kusimamia na kuboresha miundombinu ya michezo katika maeneo yao ili vijana wetu waweze kucheza kwenye viwanja vilivyo bora, waweze kupata vifaa vingine ambavyo vitasaidia shughuli mbalimbali za michezo. Lakini mafunzo ya michezo ni jambo muhimu ambalo lazima liwe na msisitizo katika mkoa wetu.
Hii ni mara yangu ya kama ya 10 na kitu hivi kuwakilisha huu mchezo, kwa maana kwenda kuperform huko kwenye ngazi ya taifa. Tukiangalia trend ya mchezo, kwa maana ya mchezo wetu, kila mwaka tunaenda tunapanda. 2017 tulikuwa mabingwa Tanzania. 2018 tuliishia robo finali, 19 finali tena. Hapo tumeendelea kwenye ngazi hiyo, nusu finali, finali, nusu finali, finali. Na mwaka huu tunaenda tena kwa awamu nyingine. Kimsingi kwa swala la maandalizi tuko vizuri, tuko vizuri sana. Tuna matumaini ya kwenda kufanya vizuri mno, na tunaamini tukifika Tabora, sidhani kama kuna mkoa tunaogopa. Kama mkoa wa Katavi wajiandae na mazuri.
Kwa msimu uliopita tukufanya vizuri sana, timu iliishia katika hatua ya makundi, lakini kwa mwaka huu tumejipanga zaidi hadi kufika fainali, ikiwezekana kuchukua kombe.
Kwa maandalizi, mwalimu wetu wa michezo alikuwa anatoa sindano, akatuandaa vizuri kuanzia kwenye mazoezi mpaka tumefikia hapa.
Maandalizi yako vizuri, walimu wametuandaa vizuri tangia michezo ya awali mpaka sasa tulipofika tuko vizuri. Sisi tunaahidi tunaenda kupambana, tunahakikisha tunapata ubingwa.
Tulikuwa na mashindano ya wanafunzi wa shule za msingi UMITASHUMTA, na tulikuwa na wanamichezo 500 pamoja na viongozi wao. Lengo la mashindano haya ni kwanza kutafuta timu nzuri itakayowakilisha mkoa, lakini pia kuibua vipaji vya wanamichezo kwa maana ya kusaidia nchi baadaye katika timu zetu za taifa. Na hadi siku ya leo tulishindana kwa muda wa siku 3. Tulikuwa na kamati mbalimbali za kuwateua wanafunzi waliofanya vizuri wenye vipaji kwa maana weledi wa kuwakilisha mkoa, na kama mlivyoona basi tumetangaza jumla ya wanamichezo 120 wa michezo mbalimbali na wako tayari kukaa kambi kuanzia siku ya leo hadi tarehe 4 na tarehe 5 safari ya kwenda Tabora itaanza kwa ajili ya mashindano ya taifa. Kwa kweli tuseme tu kwa mwaka huu tumeona vipaji vingi sana tofauti na mwaka jana, kwa sababu kwanza tulikuwa na vitalu viwili, vitalu vitatu. Vitalu maana yake ni center zile ambazo wanafunzi wameandaliwa kwa muda mrefu. Tulikuwa na mpira wa netball, tulikuwa na vijana wazuri sana wamekaa muda mrefu, kwa hiyo wale kwa uwezo wao wanaenda kushindana na wako vizuri kweli. Na mpira wa volleyball, hawa ndio wana kitalu cha muda mrefu, na mwaka jana walikuwa nafasi ya 4, mwaka huu wamejipanga kuchukua nafasi ya kwanza ngazi ya taifa. Na mpira wa basketball ambao kwa mara ya kwanza kwenye mkoa wetu UMITASHUMTA tunapeleka mchezo wa basketball ambapo zamani ulikuwa unachezwa kwa sekondari tu, na mwaka huu sisi tutakuwa miongoni mwa mikoa ambayo imepeleka mchezo wa basketball na umekaa muda mrefu sana. Tunaamini kwamba mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kulinganisha na mwaka jana.